Tonymwirigi na Santos. 100% Kenyan.
Kabisa mtu wangu, raundi ni ya kwanza kipindi ya Wine Milele.
Afternoon.
Unasikiliza 104.8 Nairobi, hii ni Milele 100%.
Kenyan.
Niite Tony Mwirigi.
Top Shota Santos Ordinary.
Leo ndani ya masaa 4 ya kipindi cha Milele Afternoon, tunakuuliza kwa njia ya kipekee, je, were you affected ama are you affected by Njugush and Celestine Ndinda kuweza ku break up?
Yes. Eh. Yes.
Because asilimia kubwa ya online wanaonekana wameumia.
Eh. Kweli.
Terence Creative, Oga Obinna, Kabi wa Jesus na Amelina.
Amelia. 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 Amelina.
Sasa mtu wangu, celebrity wengi wanakaa kuwa shocked.
Eh. Kweli.
Mimi mwenyewe kama Tony Mwirigi nimeumia sana, manake hawa ni watu ambao nilikuwa nawaona online, nafurahishwa na mapenzi.
Eh. Huyo alikuwa best yao. Yes. Haki ya nani?
Njugush na Wakavinye, nina picha kwa nyumba yangu ambao nalipa rent yangu cash kila mwisho wa mwezi.
Eh. Ehe. Wewe ungesema watu wakiekanga zile picha za president kwa mabiashara ndani ya nyumba.
Mimi naweka Njugush na Wakavinye. They were my idols.
Eh.
I loved their love, man. They have a journey from Kenya, Kenya Institute of Mass Communication.
God. Ehe.
0741 582 516. Nipigie simu live right now.
Yes.
Niambie, je, umeafektiwa na wao kuachana?
Ehe.
Jamani. Jamani.
Inspiration imeisha. Inspiration imeisha.
Itabidi nitafute wengine.
Eh, itabidi.
Mitch na demu wake itabidi niwekelee kwa nyumba yangu.
Eh. Eh, jaribu hiyo. Jaribu hiyo. Jaribu hiyo.
Ama the good thing ya hii online love, don't post your girlfriend because when you'll break up they won't know.
Eh. Mm. Yes. Ah. Yes. Ah, ah, but you still break up. That's the point.
Bado utagongewa.
Bado utagongewa. That's the point.
Wacha nishike simu nisikie maoni ya Wakenya.
Shika. Mm.
Halo Milele. Unapotupigia simu tafadhali punguza sauti ya redio.
Mm. Kweli.
Halo Milele.
Asante kuna Ordinary, mambo vipi?
Poa sana. Kwaje?
Ni hapa Wasingida Kingori.
Umeumizwa ama hujaumizwa na hii break up?
Mm.
Kwanza mimi ni fan wa Arsenal, so mi hiyo mi si concentrate na kuumia na hiyo story ya mao maselebi.
Asante sana.
Eh.
Halo Milele.
You have received a
Haiwezekani kwa I mean radio kubwa kama hii.
Mfano wa Arsenali uumizwe na Arsenali tena ukuje uumizwe na Wakavinye, alafu tena ukuje mpaka reverse call, double trouble.
Alafu reverse call.
Double trouble. Hiyo ni mbaya.
Mtu wangu, so let me just read for you a list of celebrity in Kenya that were shocking.
Eh. Eh, wa shocked kabisa.
Were shocking.
Eh, shocked.
Shocking.
Mm.
This is a celebrity list of Kenyan celebrity that were shocking by the breakup ya Njugush.
Ehe. Ehe. Jugusente.
Oga Obinna akasema aki no.
Hey.
Alafu mwanaume unatumiaje emoji za kulia zile za kuumwa na machozi?
Na unajua watu single ndio wanakuanga na emotion mingi kushinda watu wameoa.
Obinna wewe ni rafiki yangu, lakini mbona utumie hizi emoji za kulia kama mwanamume?
Ehe. Si ndio nakuambia watu wako single ndio wanakuanga na emotion mingi kushinda watu wako na watu.
Haya, Milly Chebby akasema no. Alafu akaweka ile emoji ya heartbreak.
Eh, wamekopiana. Ah, kia nani?
Alafu mtu pale NGC akacomment akasema ati Terence and Milly are next.
Eh. Next.
Bro, never, never ever wish for your even the worst enemy.
Usiombe. Yes.
Oh, unasema hivyo wazungu.
Yes.
Never ever wish for someone downfall.
Mm.
Just hiyo ni unatafuta hiyo worst enemy.
Even your worst enemy. Mm-hmm.
Hebu iseme tena.
Yes, sir. Never wish downfall to even eh? Ah, wachana na wazungu wakwe wazungu.
Ulikuwa umesha mara kwanza ulikuwa umenishainia, ukataka sasa kunishainia.
Eh. Ah, sasa sinataka ushaini juu unajua.
Shetani akakushoka.
Ah, ah, sasa nataka ushaini juu unajua.
Mimi sijui.
Sasa si itaka nimekushainia na staki.
Wewe unajua.
Eh. Never wish you are worse. If, eh? Acha tuendelee.